Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Michezo ya ngao ya jamii bado inaendelea pale jijini Tanga, ambapo siku ya jana Simba Sport Club walikuwa wakimenyana na Singida Fountain Gate Football Club, ambapo mchezo huo kwa dakika 90 ulimalizika kwa sare ya 0-0, lakini Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa penati 4 kwa penati 2 kwa Singida Fountain Gate kukosa penati 2 na kushinda penati 2, lakini Simba walipata penati 4 ikawa imewafanya wao kuibuka washindi na kutinga hatua ya fainali. Lakini siku ya tarehe 9 Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, walikipiga dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo ulimalizia kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli ya Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Sasa kwenye mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, dakika 7 pekee zilimtosha Skudu Mahadlas Makudubela kucheza mchezo huo, ambapo aliumizwa na James Akamiko akawa ametolewa nje, na watu wengi wakajiuliza sasa itakuwaje? Dakika 7 tu Skudu ameshaumizwa na akawa ametolewa nje ya kuweza tena kuendelea na mchezo ule, na nafasi yake ikawa imechukuliwa na Crispin Ngushi. Sasa taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Yanga zinaeleza kwamba Skudu Makudubela tayari ameshaanza mazoezi pamoja na wenzake, na huenda akawa moja ya nyota ambao watakipiga kwenye mchezo wa fainali ambao utachezwa siku ya Jumapili dhidi ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba Skudu Makudubela ni moja ya nyota ambao alipewa branding kubwa sana kipindi cha utambulisho wake au cha usajili, ambapo alipewa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Faisal Salum Feitoto. Lakini pia amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo anacheza mpira wake na anaupanda mpira udambu mwingi pale anapokuwepo uwanjani. Sasa siku ambayo aliumia ilitia wasiwasi mwingi sana kwa mashabiki wa Yanga na kudhani kuwa nyota huyo hawezi tena kucheza kwenye mchezo wa fainali, lakini taarifa kutoka kwenye uongozi wa Yanga zinaeleza kwamba Skudu Makudubela atakuwepo kwenye mchezo wa fainali. Lakini pia kwa upande wa mechi ya jana ambapo Simba waliibuka na ushindi wa penalti 4-2, beki kisiki wa Simba Sport Club Enoki Inonga Baka Varane yeye naye pia aliumizwa kwenye mchezo huo dakika za mwishoni kabisa, aliumizwa na Meddie Kagere akawa ametolewa nje akichechemea, wakawa wanasema shida ilikuwa ni bega lake. Sasa taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa Simba Sport Club zinaeleza kwamba nyota huyo pia atakuwa ni moja ya nyota ambao atacheza kwenye mchezo wa fainali kwa sababu hakupata jeraha kubwa sana, ni bega lake tu lilishtuka, lakini mpaka sasa madaktari wa timu hiyo wamefanya jitihada zote za kumweka sawa nyota huyo ili aweze kucheza mchezo wa Jumapili wa fainali ambayo itakuwa ni dabi, lakini pia itakuwa ni fainali ya ngao ya jamii ambapo ikumbukwe Simba amepoteza ngao ya jamii mara mbili mfululizo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Jumapili kutakuwa ni usiku wa deni, aidha ni usiku wa kisasi au ni usiku wa kuendeleza uteja, ambapo mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani majira ya saa 1 kamili, ambapo mchezo wa awali utakuwa ni kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC, ambapo utakuwa ni mchezo wa kuwania nafasi ya tatu, alafu utafuatiwa mchezo wa fainali ambapo utakuwa ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Mchezo huo tunaweza kusema kuwa na mchezo ambao utatoa taswira nzima kwamba ligi itakuwaje, kwa sababu timu zote zimesajili. Kwa sasa tumeshaona Azam walivyo, Singida walivyo, lakini Yanga walivyo na Simba walivyo. Kwa hiyo ubishi unakwenda kumalizwa kati ya Simba na Yanga ambazo ndio timu zimekuwa zikitambiana sana hapa nchini kuhusiana na usajili ambao wanaufanya na namna ambavyo wachezaji wao wanacheza. Sasa siku ya Jumapili itakuwa ni siku ambayo timu zote zinakwenda kumaliza ubishi kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii. Choice Sport itakuwa pale tukikupa matukio yote ambayo yatajiri kwenye uwanja huo wa Mkwakwani kila saa, kila dakika ambalo utakuwa likitokea pale utakuwa ukilipata hapa live kupitia Choice Sport. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote.